Karibu katika chaneli yako pendwa ya AtherTV. Ni kusii kama ni mara yako ya kwanza kuona sisi, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa maandishi mekundu hapo chini, alafu then itatokea kengele. Mfanye kuigusa mara moja tu, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu na wewe zaidi kuhakikisha kwamba unapata zile habari zote kali zinazo trend. Lakini pia kama bado haujanifollow kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, unaweza kunifollow pale ambapo natumia jina moja tu la AtherTV. So kitu ambacho kimeendelea kumake headlines kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mzee mzima Dogo Janja. Kama tunavyofahamu kuwa tangu Dogo Janja achane na bibi Irene Uwoya hajaweka wazi kwamba kwa sasa yuko kwenye mapenzi na nani. Lakini habari ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ni kuhusiana na mwanadada kutoka pale Arusha maarufu kama Queen Lina. Lakini mzee mzima Dogo Janja jana usiku ameweza kuposti, ambapo ilikuwa ni birthday ya bibi Queen Lina, katika page yake ya Instagram pale mzee mzima Dogo Janja ameposti picha akiwa amekumbatia bibi Queen Lina na kuandika baadhi ya maneno ambayo mpaka sasa yameendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, especially katika mtandao wa Instagram. Maneno hayo yanasomeka kwa namna hii hapa: Hakuna neno linaloweza kutosha katika kuelezea furaha nilionayo kwenye kufurahia siku yako ya kuzaliwa mpenzi wangu. Mengine nitakueleza chumbani. Kula ushibe kisha kaza chaga na kupenda sana. Alafu akamtagi pale bibi Queen Lina Toto. So hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kumake headlines na vimeendelea kusambaa katika mtandao wa kijamii, especially katika mtandao ule wa Instagram. Lakini pia baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kuongelewa ni kuhusiana na kitu ambacho bibi Irene Uwoya alikitamka baadhi ya interview ambazo amekuwa akifanya. Alikuwa akiulizwa kwamba ikitokea kwamba Dogo Janja ameoa utaenda kwenye harusi yake, lakini bibi Irene Uwoya alisema atakwenda. Lakini mzee mzima Dogo Janja naye pia aliulizwa, vipi utakwenda kama Irene Uwoya akiolewa? Dogo Janja naye akasema yes, nitakwenda. So kitu ambacho nataka uniandikie hapo chini kwamba ikitokea ex wako kaolewa au ameoa, hivi kweli unaweza kwenda kwenye harusi yake au kwenye shughuli yake? Unaweza uka drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Mimi sina la ziada, nakuambia bye bye bye.